Faida ya nne ambayo nitamalizia yako, sacrifice inakupa kibali. Kibali maana yake favor. Wako watu walipoteza kibali. Anaweza akafanya gharama ya kujipamba kabisa. Unaona binti alijipamba sana, lakini hakuna kibali. Mtu anafanya huduma kwa nguvu mpaka shingo inapasuka, unaona hakuna kibali. Wengine wanaingia mpaka studio, album karibu 5, 10, hata moja haisikilikani. Unaelewa huyu hana kibali. Hutumia nguvu nyingi zaidi ya neema. Wengine wahubiri wanahubiri mpaka jasho inatoka lita 4, 5, lakini hakuna kinachoingia. Unaona huyu hakuna kibali. Ingine makanisa zimewekwa mpaka Wakristo wanapewa pesa, lakini hawaongezeki. Shida ni kibali. Yaani kwa ile kanisa ni mafundisho ya wawili ama watatu watakapokusanyika, ndio somo la kila siku. Unaelewa huyu jamaa anatumia nguvu lakini hana favor, hana kibali. Mi nimeigwa sana na watu Kongo, nimeigwa mpaka wanatafuta wanizimishe, lakini kibali napeleka mtu juu.
Yes.
Mtu aliye na kibali aumpeleke chini, atakuwa juu. Wengine nimeona fanya gharama, anachukua stadium, anaweka vyombo vya kila aina, unafika watu wakukuja. Kuna kibali. Anasema sijaolewa, basi nianze vaa zile sijui gauni za kuonekana barabarani, kila mtu aone, labda nitapata mtu ambaye atanioa. Hakuna kibali. Na ni shida sana kukosa kibali. Yaani una nuksi, unapambana lakini hakuna. Unafanya theolojia, unakuja hapa kufundisha, unaona unatumia vitu vya Kigiriki Kigiriki. Hii inaitwa Cleopas, hii inaitwa Makedonia. Watu hawaelewi Cleopas. Mpaka wanakuja kuelewa jamaa anatumia tu vitu vitu lakini hana kibali huyu. Watu wanaimba, wanaruka. Yaani unaelewa tu, Mungu atutie nguvu. Na hii ndio Esther alimwambia Mordekai, ombeni na mfunge, nami nitaomba na kufunga, ili niende kwa mfalme kinyume ya kawaida, ili nipewe kibali machoni pa mfalme.
Yes.
Wengine watumishi sasa wa kizazi kipya wanafikiri sauti kubwa itaondoa pepo. Ukimsalimu jambo mtumishi, haleluya, habari ndugu, vizuri, tunapambana. Wewe, hii ndio sauti yako halisi kweli? Si tulimjua anaitwa Rafaeli, tulimjua huyu jamaa mtaani alikuwa anaitwa Hassan, alishaokoka. Mtumishi habari, mtumishi Rafaeli, lile jina la Rafaeli limeondoka, mimi ni Obadia tayari. Obadia haitafanya pepo iondoke.
Ndio.
Nimeona mpaka mwingine anawasukuma watu, anakuombea ile pepo toka, ukikataa yeye mwenyewe anasema utaanguka, anakutupa chini, alafu anakuambia toka pepo. Nimwambia ndugu yangu, kuna tofauti ya kuwasukuma watu na kuondoa pepo.
Ndio.
Mpaka wanaanza kuleta miujiza za uongo, unabii za uongo, watafute kibali. Mlima wa moto hakuna vitu kama hivyo.
Yes.
Kibali ni Mungu anapana kile kibali.
Ndio.
Neema ni Mungu analeta ile neema. Yule aliyeingia leo kwenye uso wako naandika kibali kuanzia saa hizi.
Amina.
Praise the mighty Lord.
Amina.
Wherever you are, receive favor in the mighty name of Jesus.
I receive the name of Jesus.
Nasema pokea kibali kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sema inaleta kibali.
Inaleta kibali.
Unajua mtu wa kibali hata mnenee uongo Mungu anamsemeaka tu. Mtu wa kibali hata mchukie Mungu anamsemea tu.
Ndio.
Mtu wa kibali, wewe ukimchukia Mungu anamconnect na mtu wa juu zaidi yako.
Ndio.
Watu 500 asubuhi ya leo pokeeni kibali.
Yes, napokea.
Watu 1000 leo pokeeni kibali.
Napokea.
Sema kibali.
Kibali.
Tutafaulu bila kugusa mitishamba.
Nitafaulu.
Tutafaulu bila kwenda kwenye uchawi.
Yes.
Tutafaulu bila kufake prophecy.
Ndio.
Tutafaulu bila kumwanga damu ya watu.
Yes.
Tutafaulu bila kuchinja wanavyofikiria.
Tutafaulu.
Tutafaulu kwa ajili ya damu ya Yesu Golgotha.
Ndio.
Tutafaulu kwa ajili ya neema ya Bwana peke yake.
Yeye
Tutafaulu kwa sababu ya sacrifice yetu.
aliye hai.
Nani atasema kibali?
Kibali. Yes.
Mtu mmoja alete amen.
Amen.
Kile kile kinywa kinachoimba, kile kile kinywa kinawateta sana watu. Hutapata kibali mpaka kufa.
Ndio.
Kama kuna kitu cha kuombea ni Bwana akupatie kibali.